Vipi na kuaje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na FAHYMA. Tunafahamu urafiki ambao upo kati ya FAHYMA pamoja na Hamisa Mobetto ni mkubwa sana. Urafiki pia ambao upo kati ya Hamisa pamoja na TANASHA ni mkubwa sana. Urafiki ambao upo kati ya TANASHA na FAHYMA ni mkubwa sana. Kwa hiyo hawa watu watatu hawa ni wanapendana na wanasapotiana kikweli kweli kutoka ndani ya mioyo yao. Tuliona Hamisa Mobetto akipata kitu fulani kizuri, TANASHA anampongeza. TANASHA akipata kitu fulani kizuri, Hamisa anampongeza. FAHYMA akipata kitu fulani kizuri, TANASHA na FAHYMA Hamisa na TANASHA wanampongeza. Hivyo yani ni marafiki ambao kiukweli wanapendana na wanajaliana sana. TANASHA na FAHYMA urafiki wao ulikuja baada ya kuwa wote pale WCB kipindi kile. Rayvanny yuko na FAHYMA, Diamond Platnumz yuko na TANASHA, walikuwa wote pale wanakutana mara kwa mara na nini, kwa sababu wote walikuwa wanashinda pale na nini, vitu kama hivyo, walikuwa wanatembeleana. Na TANASHA anasema FAHYMA ni mtu mzuri sana, lakini FAHYMA pia anasema TANASHA ni mtu mzuri sana, hana mambo mengi, yuko safi. Hamisa pamoja na TANASHA wao tunafahamu urafiki wao ulianzia vipi, sina haja ya kurudia rudia mambo. Walikutania kwenye TANASHA ndo alianza kumtafuta Hamisa aweze kumshonea nguo ili aweze kushuti wimbo kwake pamoja na Masauti. Hamisa na FAHYMA wao walikutania huko kwenye mambo ya fashion zao na vitu kama hivyo. Sasa FAHYMA amekuja na biashara yake ya biashara ya kope, na hizo kope zinapatikana kwenye brand ya FAHYMA ambayo inaitwa FAHYMA Beauty. So brand fulani kali safi, biashara kali safi, na kope zake ni kali safi. TANASHA tuliona ameweza kumsifia sana FAHYMA kwa kuweza kufungua biashara yake, na kitu kikubwa sana mkuja nacho mambo ya kope na nini na vitu kama hivyo, wadada wanapenda sana urembo. TANASHA alimsifia sana na FAHYMA pia akakubali pongezi kutoka kwa TANASHA Donna Oketch. Sasa hivi pia ni zamu ya Hamisa, ni ameamua kumposti hapa FAHYMA na kuja na kuambia kwamba major congratulations to my girl FAHYMA Fahyvanny, way to go mama. Akaweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu na upendo. Amemposti huko kwenye Insta story. Lakini pia hapa kitu ambacho amekifanya pia Hamisa ni amechukua bango. Amechukua bango ambalo lipo, kwa sababu FAHYMA alisema kwamba kuna mabango mengi sana katika mitaa tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, mabango ambayo yanahusiana na kufungua hiyo biashara yake ya kope. Unaona bwana, kwa ukipita kwenye mabarabara huko utakutana na mabango haya ya FAHYMA. So Mobetto pia amepiga picha hapa mabango moja ambalo liko sijui wapi hapa. Kaja akaandika hii ni outdoor. Kaja akasema kwamba I'm so proud of you FAHYMA Fahyvanny. Kuja na brand yako ya FAHYMA Beauty. Unaona bwana, alafu akaweka pale emoji za makopakopa kama yote na vitu kama hivyo. Kitu kizuri marafiki kusapotiana, si tu kwenye mambo ya ujinga ujinga, hata kwenye mambo ya msingi kama haya, basi support ya watu inakuwa inahitajika sana. So kiukweli FAHYMA amepata support kutoka kwa watu na mashabiki zake mbalimbali hivyo, ambapo hapa yeye FAHYMA aliweza kusema kwamba thank you all for your patience. Finally brand yangu ya FAHYMA Beauty imetoka. Imekuwa ni kazi kubwa yenye juhudi kutokulala na kuhakikisha naandaa kitu kizuri kwa ajili yenu wote mashabiki, wapenzi pamoja na wadau wote wa tasnia ya urembo. Nina furaha kubwa sana kwa kukamilisha hili leo. Kope zangu zinapatikana kwa staili zaidi ya 20 tofauti tofauti. Ni 100% vegan silk na ni za mkanda, na nimehakikisha kuwa wa kwanza kuleta kope zenye utofauti na kope tulizozoea kuziona. Sifa zake zingine ni unaweza kuzitumia zaidi ya mara mbili kwa kuwa package yake imetengenezwa mahususi kuhifadhia baada tu ya kuzitumia. Lakini mbili, ni nyepesi kuzitumia na kuzibandika.
Lakini tatu, zimekunja vizuri, hazihitaji lash kari kuzikunja tena. Lakini pia zinajitosheleza jicho la aina yoyote ile kwa urefu na ufupi. Huu ni mwanzo tu wa FAHYMA Beauty na ni matumaini yangu mtazipenda hizi kope na kuendelea kunisapoti kama ambavyo mlikuwa mkinisapoti kwenye mambo mengine. Niseme tu asanteni sana kwa kila mja wenu, kwa kila mmoja mmoja wenu, alikuwa anamaanisha hivyo. Anasema can't wait to see you all wearing them. Bei ya jumla ni F kwa ni kwamba bei ya jumla kuanzia piece 6 ni 10,000, lakini hapa piece rejareja ni 20,000. Alafu akaweka pale namba. Akaja akasema asanteni pia timu yangu iliyomfanikisha hii ndoto yangu kwa kuwa kweli leo. Unaona bwana. Lakini pia FAHYMA anasema hiyo biashara yake amefunguliwa na yani support kubwa imepata kutoka kwa bwana wake, bebi wake, ambaye bebi wake amemweka kwenye mabano kwa watamfahamu ni nani, lakini anasema support kubwa imetoka kwa bebi wake. Unaona bwana. So watu wakaenda moja kwa moja kwamba huyu atakuwa ni Rayvanny, lakini vile vile akasema kwamba hawezi kublock mtu ili wote waweze kuona kile ambacho FAHYMA kafanyiwa. Kwa watu akasema FAHYMA anampiga dongo Paula. Kwamba bwana Paula, we kama unadhani uko na Rayvanny basi Rayvanny hayuko na wewe tena. Kama yuko na wewe basi yuko na wewe kimwili, lakini kiroho na kinafsi na kimawazo, feeling na kila kitu. Mawazo yake hapo kwangu, unajua. Kwa hiyo ndo hivyo. Hamisa akaweza kumsapoti FAHYMA. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.